Now, the Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Masika Wetangula, amejitokeza na kusema kwamba eti yeye huwa anapewa barua za appointment za the employment za TSC na President William Samoei Ruto, na anagawia MPs wake, ambayo pia bado ana allege kuwa huwa hazifikii wale wanalengwa kusaidika na hizo barua. Anasema kwamba some MPs wanauza hizo barua za employment pale TSC. Wakati uko pale college, wakati uko university, wakati uko high school, studying so hard, unasoma, mzazi anajituma kutafuta school fees, ha? Mzazi anajitafuta kutafuta provisions ya kila kitu ambacho unahitaji pale shuleni. Kumbuka kwamba Kenya ya saa hii, Speaker wa National Assembly anapewa kazi kwa mikono yake, kazi ambayo wewe unafaa unaisomea. Ni yeye anaamua kama itawahi kufikia ama hapana. Ni yeye anaamua kama utawahi kuwa employed ama hapana. Anasema kwamba kuna MPs ambao wanapewa hizo barua, anawapea hizo barua from his words, na hawafikishi, wanaziuza. So ni kumaanisha kwamba as you study, you as the parent, as you struggle looking for school fees, as you struggle looking for money for provisions za watoto wako pale shuleni, kuna mtu anangoja, kwa sababu yeye amechaguliwa, yeye ni kiongozi, anangoja tu kupewa barua, is either they sell them or wanapatia wale watu ambao wanajuana na, kwa sababu ndio tumejua kwamba barua zinapewa kwa speaker. Before aongee hatukuwa tunajua. I cry for my people whenever I see such things happen, because I know so many struggling families zenye zinasomesha watoto on bursaries, on scholarships, on fundraising. Na after mtoto amesoma, amemaliza, barua ya yeye kupata hiyo kazi is the speaker ndio ako nayo, ama the MP ndio ako nayo, while TSC is there. I thought TSC was independent until yesterday. Huh? That's just one scenario, one case. What about what we don't know? Hmm? Mumeona juzi case ya KDF. So what happened? The appointments. Wadau, Kenya yetu inapelekwa mahali mbaya sana. Mahali mbaya sana. I'm telling you. Mahali mbaya sana. Sana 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 sana. My name is Mojos Ke na kuwa na jioni njema.